Wao. Mmoja tukamtaja mshairi Farazdaq ambaye alisema neno kumwambia Jarir mpinzani wake, ulaika abai fajini bimithlihim idha jamaatna ya Jariru lmajami, hao ndio wazee wangu. Akawa hesabu wa minna kadha wa minna kadha wa minna kadha wa minna kadha. Tukaona kwamba kumbe kujifakhirisha ni kwa adabu. Kunibna man shita waktasib adaban yughnika mahmuduhu ani nasabi inna alfata man yaqulu ha ana dha laysa alfata man yaqulu kana abi. Utakuta kwamba washairi wengi wakizungumza maneno wanasema nasaba, wanasema rangi ya mtu, wanasema kabila la mtu, wanasema cheo cha mtu. Hivi vyote havina thamani yoyote kama mtu hana adabu, hana akhlaq nzuri. Kwa hiyo leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutaingia katika alfaslu alawwal kuizungumzia hii mada yetu ambayo itakuwa inakwenda musalsalat ya tarbiyatul auladi fil Islam, namna ya kuwalea watoto katika Uislamu. Kwanza nimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupa siha na afia, vitu ambavyo ni vitu vya thamani mno. Anasema mmoja katika watu wenye hikma, alafiyatu wassihhatu tajun ala ruusi alasiha la ya'rifu thamanahu illa almarda. Siha na afya ni kama taji lililokuwa katika kichwa cha yule mwenye nayo hiyo siha na afya. Ukimwona mtu ana siha na afya ni sawasawa na mtu aliovaa kama kofia hivi iliyokuwa nzuri. Sasa huyu bwana akaifananisha na taji, ile kofia ya kifalme. Kwa hiyo ukiona siha, we kama una kofia ya kifalme, lakini kofia hiyo namna ilivyokuwa nzuri na thamani yake, la ya'lamu wa ya'rifu, la ya'rifu thamanahu illa almarda, hawajui thamani ya kofia hiyo isipokuwa wagonjwa. Wale wagonjwa ndo wanaweza wakajua thamani ya afya, lakini mwenye nayo hawezi kuijua thamani yake. Kwa hiyo leo nataka kukuambia kwamba unatambulikana, unatakiwa uitambue thamani ya afya ulionayo kuliko wale wagonjwa ambao wanaithamini na kuijua. Mara nyingi hauwezi mtu ukajua thamani ya kitu mpaka kile kitu kiwe huna. Siku zote ukiwa na pesa unaweza ukazivuruga tu ukatumia huku na kule. Siku utakapokuwa huna ndio utajua kumbe zilikuwa na thamani sana. Na siku zote unaweza ukawa na nasiha na afya, lakini ukaichezea, ukaihatarisha, ukaitupa, ukaitelekeza afya yako, ukafanya hata vitu ambavyo vinasababisha kukupora na kukupokonya afya yako. Ikija ikikutoka, ndipo utakapojua kumbe ilikuwa na thamani kubwa sana. Ndio wenzetu wazungu wakasema, you don't know what you have until you lose it. Hujui kwa kweli thamani ya ulichonacho mpaka kikutoke. Wazazi wako hao sasa hivi unao, lakini hujui thamani yao mpaka mmoja aondoke afe. Utakuta watu leo wanawafanyia sana wazazi wao wema wakati washakufa. Mimi namchimbia mzee wangu kisima, bwana itabidi nimwombee mzee wangu dua, nimfanyie sadaka. Lakini alipokuwa hai huyo alikuwa hamfanyii kitu chochote, na alikuwa mkaidi, mjeuri, mbabe mbele ya wazazi wake. Lakini leo kwa sababu hawapo, anatamani warudi tena ulimwenguni ili awafanyie yale ambayo anawafanyia sasa hivi akiwa hawapo. Kwa hiyo usisubiri mtu afe ndio mfanyie wema, usisubiri kitu kiondoke ndipo ukisifu na ukithamini. Kithamini sasa hivi wakati unacho, lifanye sasa hivi wakati ndipo wakati muwafaka wa kulifanya. Kwa hiyo siha alizotupa Allah subhanahu wa ta'ala mimi na nyinyi ni vitu vya thamani sana. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kusema alhamdulillah, na Allah anaahidi kwamba wala in shakartum la azidannakum, mnaponishukuria kuhusu zile neema nilizowapa na mimi nitawaongeza neema zangu. Leo biidhnillahi, kama nilivyotangaza mwanzo kwamba tunaanza rasmi ile fasli ya mwanzo ya tarbiyatul auladi fil islami, malezi ya watoto kwa vile Uislamu unavyozungumza. Min aina nabda au aina tabdau tarbiya, malezi huwa yanaanzia wapi?
Watu wengi wanafikiria kwamba malezi yanaanzia pale ushapata mtoto. Sasa unamfundisha mambo mengi ambayo anahitajika kufundishwa, unamwelekeza, unamfahamisha, unamlea kivitendo, kimaneno. Hapana, malezi hayaanzii pale. Malezi yanaanzia wapi? Malezi yanaanzia tokea wewe hujaoa, unamtafuta sasa wa kumuoa. Malezi ya kumlea mtoto huanza wakati unapomtafuta mama wa huyo mtoto. Hapo ndipo malezi yanapoanzia. Kwa hiyo ni vizuri tukasema kwamba malezi, kitu cha mwanzo kabisa kabla ya kufikiria kitu chochote, yanaanza katika jambo linaloitwa azawaju lmithali wartibatatuha maa tarbiya alislamia. Azawaju lmithali wartibatatuha bitarbiyati alislamia. Kwanza natakiwa kuwe na perfect marriage, zawaju lmithali, ndoa bora, ndoa nzuri, ndoa ya kupigiwa mfano na mafungamano yake hiyo ndoa na malezi. Hapa ndipo heading yetu inapotuanzia na tutakapoondokea. Kwa hiyo sasa hivi katika mazungumzo